Majimboni, miongoni mwa kero ni haya mageti mlioyaweka tarehe 16 mwezi wa 4, yametengeneza kero kwa wananchi, na mimi ninapokea taarifa kila.
Hata mwaka jana mbunge alikuwepo mageti.
Hapana, hapana, hapana mwenyekiti.
Yalikuwepo.
Naomba basi unipe nafasi mwenyekiti, au ueleze wewe mwenyewe. Sasa mimi kwa msimamo wangu, ngoja nitoe.
Basi mimi niombe kitu kimoja, Mheshimiwa mbunge, mimi ni mwenyekiti wa kikao.
Sawa, ngoja nitoe msimamo mwenyekiti.
Nitasimamia kanuni.
Hapa.
Nitasimamia kanuni.
Simamia.
Naomba utoke nje.
Sasa hivi hamna, sitoki.
Hey.
Sioni wapi.
Nitatumia utaratibu. Nitatumia utaratibu.
Yaani sioni. Leo ndio utajua sasa kwamba mimi ni nani.
Mimi nitatumia utaratibu.
Nilichokuja ni kipi? Hapa nazungumzia ukurasa wa 111. Sawa. Kwa maana hiyo mwenyekiti, sawa, mkaweka vizuizi bila hata kufuata utaratibu ule wa TANROADS wa kisheria.
Sijakuruhusu. Sijakuruhusu.
Na mimi kwa kweli silijui hili kama mjumbe wa kamati. Kwa hiyo nitarudi site, tukutane site.
Kanuni inaruhusu tupige kula. Tupige kula. Ninachozungumza, tunapiga kula za wazi tu. Mheshimiwa mbunge, wewe umetoa umelezi hoja vizuri sana
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu mwenyekiti.
kuhusu utaratibu. Mimi sasa unanipa kuhusu utaratibu.
Maana mnaongea wawili. Mheshimiwa mwenyekiti.
Utaratibu ukoje? Hoja ikipigwa makofi imekwisha.
Naomba ukae Mheshimiwa Lyakando.
Amepitia kila kipengele cha mjumbe aliyekuwa amezungumza. Tukuombe, tunao kazi ya kuunda kamati. Unatupotezea muda, hatutaki kutoka usiku.
Naomba ukae, umemaliza. Hivi hoja ikileta mvutano, mimi nasimama kwenye kanuni na waandishi muandike. Wanaosema mageti yawepo wanyoshe mikono. Mnyosheni tu mkono. Naomba Maguru, naomba unihesabie wanaosema mageti yawepo.
Ujianzie wewe.
Mulika, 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 mulika.
18.
18.
Ya 19.
Haya, wanaosema mageti yasiwepo. Moja tumesema. Machimbi amenyosha.
Na Paulo.
Jamaa anasema walionyosha mara ya kwanza mageti yawepo ni wajumbe 10. Waliosema mageti yasiwepo ni wajumbe watatu. Watatu. Mimi sijapiga kula na makamu hajapiga kula. Sasa waliosema mageti, yani waliokuwa hawaeleweki ni wawili, makamu na mwenyekiti. Hawana upande. Kwa hiyo mnaomba kutangaza walioshinda mageti yawepo ni watu 19, 18, 19. Kwa hiyo hao ndio wameshinda. Naomba mageti yawepo.
Wamesema mageti yarudi, na madiwani mimi ni wenzangu, kwa sababu kufika wakasema wao kwamba hiki kitu hakina madhara kwao, lakini na mimi kwa vile jimbo ni la kwangu lote, nitakuwa ninafika kila sehemu kwenye hayo maeneo. Kwa vile tumepiga kura humu, wao wamesema haya mageti hayana nini, hayana madhara. Kwa kuwa katiba yetu ya nchi ni ya wananchi, kama alieleza vizuri sana mwenyekiti wa CCM, kwa sababu serikali hii ni ya wananchi. Hata sisi wabunge likilalamikiwa swala na wananchi huwa tunarudi tunafanyeje? Tunaliondoa. Mfano kwenye tozo, wakati tunapitisha tozo za miamala, wananchi walilalamika, tukarudi tukafanyeje? Tukaondoa. Lakini mageti kupitia mkutano wangu wa tarehe 28 wananchi walilalamika kuhusiana na swala ya nini? Ya mageti. Niliwaita waheshimiwa madiwani nikakaa nao kwangu, lakini naweza nikasema ulikuwa ni unafiki, kwa sababu leo wamepiga kura kwamba mageti yarudi, na mimi nimelizia kama lilivyoenda. Na uzuri tuko kwenye vyombo, ina maana tuko live, hakuna kusema kwamba ni kitu cha kufanyeje, cha kujificha.